Hongereni sana kwa ushindi huu mgumu kwa siku ya leo.
Sasa ushindi sio mgumu. Unakuwaje mgumu ushindi? Sisi akili yetu ilikuwa imelala. Tunakuja kushtuka dakika za mwisho kwamba bwana, mashindano mengine, mashindano ya ndani. Kwa ikabidi tuamshwe pale, tukaamka. Tulivyoamka, wewe Kibu uko wapi njoo? Kapombe uko wapi njoo? Shabalala uko wapi njoo? Tumeleta wote tumeweka pale. Yaani muda wote nashindwa kufumba hata macho namna hii nimeshindwa. Ikabidi nitoe macho tu namna hii. Yani naenda huku narudi huku, yani jicho kufanya hivi nimeshindwa yani.
Ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu kwa sababu mpira waliokuja kubadilisha kipindi cha pili kwa ni mkubwa sana. Tumepiga boli sana kipindi cha pili, ila wale watoto wale mashujaa waache mpira huo bwana. Mpira walikuja kwanza na plan game ya kuwaumiza kwanza wachezaji wetu. Kwanza fika yani wachezaji wa Simba ili waharibie mipango yao. Fika mguuni nganga, lakini wameshindwa. Na Mwenyezi Mungu katuonyeshea njia kwamba nia yenu ilikuwa sio nzuri. Ndio maana wameanza kupoteza muda. Refa yeye anabonyeza tu pale tu nga. Nyie mtagaragara huko mtaumia. Haya, akianzisha pe anaruhusu tena pale nga. Huwezi kubishana na muda. Huwezi kubishana nao. Kwa hiyo wasianze kulalamika sijui dakika ngapi, sijui dakika 490 na ngapi. Sisi hatutaki kujua. Tunachotakiwa kujua ni ubaya ubwela tumeupeleka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mchezo umeisha salama na tumeambulia pointi 3. Hivyo tumekumbuka kabisa ni ligi sasa hivi inaendelea. Tunajiandaa kwenda Meja Isamuhyo pale. Wajiandae pale. Tunaenda kupeleka ubaya ubwela pale pale jeshini. Wajiandae.
Pale tafsiri sahihi ya ubaya ubwela?
Yeah, hiyo ndio tafsiri kubwa sana ya ubaya ubwela. Yaani hii kauli ya ubaya ubwela inatufanya kuanzia mashabiki mpaka wachezaji wetu wanakuwa na morali ya mechi muda wote inapokuwa. Kwa hiyo sisi kikubwa tunahitaji alama tatu. Haijalishi tunashinda michuano gani, haijalishi tunashinda kwenye penalti, haijalishi tunashinda kwa njia gani. Tunachohitaji sisi ni alama tatu. Kama kwenye ligi kuu basi tutahitaji alama tatu. Na tunashukuru tumepata alama tatu. Yeah.
Bwana, kila laheri ndugu yangu.
Shukrani sana.
Mzee, hongereni sana kwa ushindi huu mgumu kwa siku ya leo.
Sasa ushindi sio mgumu. Unakuwaje mgumu ushindi? Sisi akili yetu ilikuwa imelala. Tunakuja kushtuka dakika za mwisho kwamba bwana, mashindano mengine, mashindano ya ndani. Kwa ikabidi tuamshwe pale, tukaamka. Tulivyoamka, wewe Kibu uko wapi njoo? Kapombe uko wapi njoo? Shabalala uko wapi njoo? Tumeleta wote tumeweka pale. Yaani muda wote nashindwa kufumba hata macho namna hii nimeshindwa. Ikabidi nitoe macho tu namna hii. Yani naenda huku narudi huku, yani jicho kufanya hivi nimeshindwa yani.
Ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu kwa sababu mpira waliokuja kubadilisha kipindi cha pili kwa ni mkubwa sana. Tumepiga boli sana kipindi cha pili, ila wale watoto wale mashujaa waache mpira huo bwana. Mpira walikuja kwanza na plan game ya kuwaumiza kwanza wachezaji wetu. Kwanza fika yani wachezaji wa Simba ili waharibie mipango yao. Fika mguuni nganga, lakini wameshindwa. Na Mwenyezi Mungu katuonyeshea njia kwamba nia yenu ilikuwa sio nzuri. Ndio maana wameanza kupoteza muda. Refa yeye anabonyeza tu pale tu nga. Nyie mtagaragara huko mtaumia. Haya, akianzisha pe anaruhusu tena pale nga. Huwezi kubishana na muda. Huwezi kubishana nao. Kwa hiyo wasianze kulalamika sijui dakika ngapi, sijui dakika 490 na ngapi. Sisi hatutaki kujua. Tunachotakiwa kujua ni ubaya ubwela tumeupeleka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mchezo umeisha salama na tumeambulia pointi 3. Hivyo tumekumbuka kabisa ni ligi sasa hivi inaendelea. Tunajiandaa kwenda Meja Isamuhyo pale. Wajiandae pale. Tunaenda kupeleka ubaya ubwela pale pale jeshini. Wajiandae.
Pale tafsiri sahihi ya ubaya ubwela?
Yeah, hiyo ndio tafsiri kubwa sana ya ubaya ubwela. Yaani hii kauli ya ubaya ubwela inatufanya kuanzia mashabiki mpaka wachezaji wetu wanakuwa na morali ya mechi muda wote inapokuwa. Kwa hiyo sisi kikubwa tunahitaji alama tatu. Haijalishi tunashinda michuano gani, haijalishi tunashinda kwenye penalti, haijalishi tunashinda kwa njia gani. Tunachohitaji sisi ni alama tatu. Kama kwenye ligi kuu basi tutahitaji alama tatu. Na tunashukuru tumepata alama tatu. Yeah.
Bwana, kila laheri ndugu yangu.
Shukrani sana.